Zangu. Basi kitabu kile kizuri cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza 4:8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza 4:8. Moja, mbili, twende. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Ahadi ipi ya Baba? Ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali mimi nitabatizwa katika Roho Mtakatifu. Baada ya siku hizi chache, yani sio nyingi, twende haraka. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, wewe, je, ni wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawajibu, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowekea katika mamlaka yake mwenyewe. Asante sana. Lakini tapokea nguvu akisha kujilia juu yetu Roho Mtakatifu, nami nitakuwa shahidi na hivyo na hivyo. Naenda sasa sura ya pili, twende sura ya pili 1 na kuendelea. Twende sasa pamoja. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla, paza sauti ndicho nakitaka kwako kwa jina la Yesu. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Twende. Kukawatokea namba mbili ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, yaani kibinafsi. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa hilo katika jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi yangu kwako kwenye juma hili katika jina la Yesu. Amina watakatifu. Roho Mtakatifu atupe maarifa na maarifa haya yaende kwa kuni zitakazochochea moto huu katika jina la Yesu. Tukaona jana mambo haya juu ya ubatizo na tukalichimba vizuri, tukaona Yesu anaanza kuintroduce ubatizo na anaanza kuongelea ubatizo wa kwanza ambao ni ubatizo wa maji, na yeye anauita ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ubatizo ule nilikufundisha jana, ubatizo wa Yohana unatuunganisha sisi, haleluya watakatifu, haleluya watakatifu, au unatutengeneza kivyake na kutufanya tu, au na kutufanya washiriki parteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wa kifo cha Yesu pale tunapozama kwenye maji, yani tumekufa pamoja naye, na kufufuka kwa Yesu pale tunapofufuka, kwa tunapoinuliwa kutoka kwenye yale maji. Na hili nikakwambia ni la muhimu na sio ombi, ni lazima kwa imani ya Kikristo, ni fundamento, ni msingi wa imani ya Kikristo, kufa na kufufuka kwa Yesu. Tunakuwa sehemu ya mauti ya Yesu, kifo cha Yesu, tunakuwa sehemu ya mateso ya Yesu, tunakuwa sehemu ya kuinuliwa kwa Kristo kwa kushiriki ubatizo ule wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why ni walazima, na nilikwambia jana, siku za nyuma kanisa la kwanza ilikuwa inachukua zaidi ya miaka 2 mpaka 3 mtu kupita kwa darasa la mafundisho haya ya ubatizo, then anabatizwa, na sio miaka 2 tu au 3. Vile vile ilikuwa lazima inagharimu mtu huyu awe ni timamu, ana sound mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni tukio la watu tu, ni watu kusanya kusanya. Hapana. That's why utaona imani ya Kikristo ilikusanya kusanyiko la watu wasiokuwa wa kawaida ambao baadaye waliitwa, maandiko yanasema wale walioupindua ulimwengu wamefika hata wapi? Kwetu. Ilikuwa tunasema ni revolutionary movement. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kikosi cha mapinduzi. Watu hao walikuwa popote walipo, walikuwa wanaonyesha utofauti, wanaonyesha upekee, wanapelekwa Babel kama watumwa, lakini within a short time tunaona hawa watumwa waliopelekwa Babeli kina Danieli ndio wanageuka kuwa watawala, si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo jamani? Ndio wanageuka kuwa watawala kina Meshaki, Kina Abednego na wote, na sio watawala, inasemekana ndio waligeuka kuwa matajiri wakubwa wa nchi ile. That's why wakati wa kurudishwa katika nchi yao ilikuwa ngumu, maana walifikiria mengi. Tunarudi wapi na huku sisi ndio watawala, sisi ndio madisi, sisi ndio wakuu, sisi ndio wenye biashara kubwa, sisi ndio wenye miji mikubwa. Hata kutoka Israeli ilikuwa ni issue. That's what unaona walianza kumwambia Musa, unatupeleka wapi? Kule tumeacha, pamoja na kwamba tulikuwa watumwa, lakini bado tulikuwa tuna maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, rafiki zangu. Nguvu ya ubatizo ilikuwa tu inawafanya vile. Sasa kama ubatizo wa maji uliweza kufanya hivyo na ulikuwa ni wa lazima, sasa Yesu anasema hiyo ilikuwa ni 9 10 zama hizi, kanisa hili ambalo mimi ninalijenga, ambalo nimesema milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitafanya nini watakatifu? Sasa hilo kanisa anasema hawa sio watabatizwa kwa moto, yaani kwa Roho Mtakatifu. Mambo matatu au matano anayafunua pale. Anayafunua pale. Unapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu, ni kuombe tutoke kule tulikotoka zamani. Hata mimi nilipitaga huko. Mimi wakati nafundishwa juu ya Roho Mtakatifu, nilifundishwa Roho Mtakatifu akishuka. Nakumbuka mpaka leo mwalimu alichokikazia sana, akasema tutanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Na alipomaliza alisema anza kusema asante Yesu, asante Yesu. Na nikaanza kusema asante Yesu, asante Yesu. Na tukawekewa mikono, alafu tukanyorosha. Akasema tayari umejaa. Ile ni nzuri na ni ishara ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara ya ujumla, ni ishara ya general kwamba huyu hapa, hili eneo, hili anga limemilikiwa na nguvu nyingine ya Roho Mtakatifu. Lakini nilikupa mambo matano au sita, nikakwambia jambo la kwanza la msingi, na ndilo lililoandikwa, achana na mengine, na ndilo lililoandikwa. Kunena kwa lugha ni la mwisho, nisikie vizuri katika jina la Bwana. Jambo la kwanza anasema, na jana tulilichimba kwa kina. Amen. Amina. Ni tuko pamoja rafiki yangu. Ishara ya kwanza anasema, na imeandikwa pale, naomba mwandishi twende pamoja na mimi tusome pamoja. Anasema ilipofika ile siku ya Pentekoste walikuwako mahali pale pamoja. Rafiki mpenzi, anasema ghafla kukaja nini watakatifu? Kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi ukaijaza ile nyumba, lakini walio nje hawakusikia, walio ndani walisikia. Tukakwambia kitu cha kwanza, masikio yako ya kiroho yanafunguka. Sema amina kwa jina la Yesu. Unaanza kusikia vitu ambavyo dunia haiwezi kusikia, mataifa hayawezi kusikia, ulimwengu hauwezi kusikia, ila wewe unavisikia. Sema amina kama unanielewa. Na tukamwomba Mungu aingilie kati, masikio yetu yafunguke katika jina la Yesu. Na tukaona mfano halisi kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15. Tunaona mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa, mama yake alipata ujumbe kwamba utazaa mtoto, na mtoto kweli akazaliwa. Lakini tunaona malaika anatokea mara ya pili, anazungumza na Yusufu, anamwambia kwamba ni kweli mtoto amezaliwa, ni kweli ana afya nzuri, ni kweli kuna utulivu, lakini funguka masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto hayupo salama, mipango ya kumua imekamilika na mtoto atakufa. Beba mtoto, kimbiza Misri. Mama aliyezaa kusikia, na nisikia vizuri, unanisikia nyewe watakatifu? Maria hakusikia ile maneno, alisikia Yusufu. Haleluya watu wa Mungu jamani. Haleluya watu wa Mungu jamani. Na mtoto kweli akabebwa, akawa salama, akakimbizwa Misri. Na nikakwambia kwenye haya maisha usiwe na kiburi, zingatia. Tumepewa miaka 50, miaka 60, miaka 80, miaka 100 ya kuishi, lakini origin yetu sisi sio miaka 60, sio miaka 80, sio 100. Origin ya wanaume na wanawake mnaonisikia hapa ni milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Think about it on eternity, umilele. Achana na mawazo madogo ya kuku katika jina la Yesu, na uishi umilele wako. Amen. Na sasa ili uweze kuishi umilele, kuufikiria umilele, rafiki mpenzi, kwa ufahamu huu haiwezekani. Ndio maana watu wenye akili ndogo huwa wanatetea maovu, huwa wanatetea dhambi, huwa wanatetea vinavyoonekana. Watu wenye akili kubwa huwa wanapambania umilele wao katika jina la Yesu. Wapentekoste tunapambania umilele katika jina la Yesu. Wapentekoste tunauishi umilele katika jina la Yesu. Tuko hapa hapa, lakini ukituchunguza kama vile tumevurugwa vurugwa. Why? Hatujavurugwa. Shida yetu ni kwamba zaidi sisi ni huko katika jina la Bwana. Vya hapa ni minor issue, vinakujaga vyenyewe. Amen. Amen.
Mungu afungue masikio yako usikie vitu vya kiroho katika jina la Bwana. Ilikuwa ni ajabu sana, hata aliyekaa dirishani alikuwa nje akusikia ule upepo. Zingatia, sijasema upepo. Kulitokea mvumo. Kwa neno la kibinadamu wakasema kama nini? Upepo uendao kwa kasi, sio upepo. Amen. Na wale waliotii wakakaa ndio waliosikia. Narudia tena, Roho Mtakatifu aifumbue masikio yako katika jina la Yesu. Hii haiwezekani kwa kuwekewa mikono na kubena. Hii haiwezekani kwa kufanya mambo ABCD. Sio malipo ya utumishi fulani. Maandiko, acha maandiko yajitetee yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha maandiko iwe mamlaka ya mwisho kwenye maongozi na kwenye mafunuo ya maisha yako katika jina la Yesu. Anasema wazi, hiyo ni zao la kuatamiwa, hovering, kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Taka future bora, future iliyo bora ya kwako, ya kazi zako, ya utumishi, ya maisha, ya afya. Haleluya watakatifu. Haipo kwenye security unazojiwekea, iwe ni insurance, ni pesa, ni vyovyote, ipo kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1:8 pale, Matendo 1:8 chap chap. Jamaa wanamuuliza, hey, hivi je, majira haya ndio utaturudishia nini? Ufalme? Si unaona vitu vya nini? Vya duniani. Je, majira haya ndio tutajenga nyumba? Je, majira haya ndio tutapona magonjwa yetu? Anawaambia forget about it. Mnaongea vitu gani hivyo? Mimi ninachowaambia, achana na hayo. Cha msingi hakikisha unapokea nini? Nguvu. Basi hayo mengine yote yatajiriposition yenyewe katika jina la Yesu. Bwana, wakati ndipo utaturudishia nini? Hivyo yeye anawajibu, lakini mtaachaneni na hayo. Cha msingi hakikisheni mnapokea nini? Nguvu. Haleluya, haleluya. Na mtapata hicho mnachokitaka, bali mtapata mnachokitaka na zaidi kwa viwango vya ulimwengu mzima katika jina la Bwana. Sema amina kama uko na mimi. Namba 2 tukaona anasema, rudi kwenye andiko letu la 2 pale. Akasema kukawatokea ndimi kama ndimi za nini? Za moto zikimkalia kila moja. Zingatia na kutoa kwenye upagani, sio moto, ndimi kama ndimi za moto. Tukifika mbinguni tutajua kilikuwa ni kitu gani kabisa. Haukuwa moto bali ni ndimi, ila kwa tafsiri ya kibinadamu zilifanana na nini jamani? Na anasema wakaona. Nikakwambia jambo la pili, Mungu Roho Mtakatifu anapoatamia eneo, anapomiliki eneo familia, anapomiliki eneo mtu binafsi, moja ya mambo ambayo yatakwepeka yatakuwa wazi, macho yako yatafumbuka katika jina la Yesu. Ngangamala na Yesu katika jina la Yesu. Na namna ya kungangamana ni kukubali kubatizwa katika Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sasa macho yafunguke, uweze kuiona dunia ilivyo, uweze kuona uchumi wa dunia ulivyo, uweze kuona hali ya afya na usalama ya dunia ilivyo. Sikufichi, tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Basi nini? Giza. Giza ndio linasababisha yote haya yaje. Lakini naomba nikwambie, macho yetu yakafumbuka, tukaiona nuru ya Kristo imeenea kila eneo. Kuna takataka hutaziona tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuna makemeo hutakemea tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna vitu utavisikia. Amen. Kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu. Namba 3, maandiko yanasema haikuishia tu kuona, hii sikuwatajia watu wote wale walisikia. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Walisikia kitu, walisikia mtikisiko, walisikia kuna Roho Mtakatifu anapoliatamia familia au jamii, sio kitu cha kisiasa siasa tu, nor unasikia kabisa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unatembea tu usiku, nimekutana na kibibi, kibibi, kibibi tu cha ajabu ajabu. Mwili umesisimuka, tunasisimuliwa na vitu vya ajabu ajabu. Sijui vibibi vizee, sijui mti mkubwa, sijui mto mkubwa, maji yanapiga. Nasema hizo takataka zote hazipaswi kukutikisa, hatupaswi kusisimuliwa na hivyo. Embu nikuombe katika jina la Yesu. Wenzetu walisisimuka walipopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na sio vinginevyo, katika jina la Yesu. Iwe kwako na Wewe taka hiyo. Anapoatamia maisha ya mtu unasikia kabisa, na inategemea ulizoezwa nini na watu wa kwenu na wazazi wenu. You know, Africa tuna Mungu wa ajabu sana, na huyu Mungu mimi simtaki. Yuko hivi, wengi wetu, nisikilize, wengi wetu tunasikia habari za Yesu kama ninavyokuambia, habari za Roho Mtakatifu kama ninavyokuambia, lakini ukweli ungepasua vichwa vya watu hapa ukaona tafsiri wanayotumia kunielewa kuhusu Mungu ni unakuta ni mamiungu ya kwao walioyaacha huko nyuma. Kweli sio kweli? Kwa mfano, wafuatilie watu wengi wanaosema nimetokewa na mashetani. Watakwambia alitokea mtu amevaa nguo ya rangi gani? Sema ni rangi gani? Rangi gani? Na hiyo alitufundisha nani? Mzungu. Hata wachawi wetu mpaka leo, wachawi wengi wanavaa nguo gani? Waganga wanavaa nguo gani? Kwani ni kweli rangi nyeusi ni rangi ni shetani? Ila ni just a color. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. By the way, katika sayansi tuna rangi kuu aina ngapi duniani? Mbili tu. Rangi zote duniani ni nyeusi na nyeupe. Hata hii ni nyeusi na nyeupe, hakuna rangi nyingine. Unachokisema hii, unasema hii ni rangi gani? Aya, wafuatilie wanaosema nimetokewa na malaika na Yesu. We African wanasemagaje? Mweupe. Wanasemagaje? Ni weu kabisa huu. Kila anayetoka na Yesu mweupe. Na mzungu ni nani? Na mzungu ni nani? Mweupe. Ng'ombe mkubwa anaitwa nani? Wa kizungu. Kuku mayai makubwa anaitwa nani? Wa kizungu. Vile vikuku vilivyodumaa kina miaka 6, lakini utasema kimezaliwa leo, vinaitwa nani? Vya kienyeji, loko, vya Afrika, vyeusi. Hiyo ushetani ushindwe katika jina la Bwana. That's why tunamtaka Roho Mtakatifu atubatize, abadilishe macho yetu tuone vizuri, abadilishe ufahamu wetu tusikie vizuri katika jina la Yesu, abadilishe hisia zetu tusisimuliwe na mambo yafaayo, sio matakataka na mabundi na mamiti makubwa. Naomba Mungu akuhamishe leo pale ulipowekwa na mizimu ya kwenu, akuweke kwenye baraza jipya miguuni pake, according to Zaburi 1:1, heri wale wakao barazani mwake, katika jina la nani? La Yesu. Sema amen. Tuko pamoja katika jina la Bwana. Haya yalikuwa ni mambo. Sasa tunapoongelea Roho Mtakatifu, naacha nimrelate Yesu kwenye kila katika eneo, na anaanza kumtambulisha Roho Mtakatifu kama msaidizi. Sema msaidizi. Sema msaidizi. Wangapi tunahitaji msaada leo? Mara zote tunaposema msaidizi, mara zote msaidizi ni anakuwa ana nguvu kuliko anayesaidiwa. Ndio maana ya msaidizi, kwamba kuna mahali mimi nitashindwa, na kazi ya msaidizi ni kuhakikisha nikifikia mahali hapo, yeye anakuwa haraka active kuhakikisha ninatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu kwa sehemu kubwa kiukweli, kiasilia ni maisha ya kiroho. Amen. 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 Kwa sababu by nature sisi tulitengenezwa kwenye udongo, lakini ule udongo ulibakia kwa udongo. Hata Mungu alipopumliza pumzi yake ndani ya ule udongo, roho yake ndani ya ule udongo, ule udongo ukageuka kuwa nafsi hai, ukaitwa mwanadamu. Kwa hiyo asili yako kimsingi, ukitaka kujitafuta ili ujipate, narudia, ukitaka kujitafuta kwenye eneo lolote na ujipate, basi jitafutie wapi? Rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitafutia kwenye vinavyoonekana na vya duniani, rafiki, utajitaabisha na kuombea hilo likuepuke katika jina la Yesu. Unataka kujipata, ujipatie rohoni. Hivyo basi, kwenye maandishi yangu nikasema jifunze, Bwana Yesu asifiwe sana, kufanya, kutenda, kuyaendesha maisha yako kwanza kiroho, then kimwili utafanikiwa. Na haitoshi, jifunze kuenenda, kutembea kiroho kwenye safari, kwenye mwenendo wako, ndipo utafika unakotaka.
Kwenda, otherwise utaishia njiani, tena umechoka na umeharibikiwa. Wangapi tunataka kufika tunakoelekea katika jina la Yesu? Namna pekee ni kurudi kwenye origins yetu ambapo panaitwa rohoni. Nifungulie kitabu kizuri cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 17. Yohana 14 15 17. Yesu anachambua hii component inaenda kukufundisha juu ya Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Sema Roho Mtakatifu ndio msaidizi wangu wa kweli katika jina la Yesu. Ana twende moja mbili twende. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Zingatia, atawapa msaidizi mwingine. Maana yake tayari walikuwa wanaye msaidizi, na huyo msaidizi alikuwa anaitwa nani? Ni darasa hili. Nasema atawapa msaidizi mwingine, another helper. Sawa sawa, eh? Maana yake walikuwa tayari wana msaidizi mwingine, si ndio hivyo? Na msaidizi aliyekuwepo anaitwa nani? Yesu. Anawaambia mimi nimewasaidia, lakini mimi ninaenda, Baba atawapa msaidizi mwingine. Sasa tofauti ya mimi na huyo, anasema ili akae nanyi hata nini? Milele. Maana yake aliyopo ana muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafungwa na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafungwa na mazingira ya kijiografia, si ndio hivyo takatifu? Si ndio hivyo takatifu? Huyu alikuwa anakaa nao asubuhi mpaka jioni, si ndio ilikuwa tabia ya Yesu? Na jioni alikuwa anaondoka, anaenda wapi? Kwenye milima, wanabaki peke yao. Na wakiwa na matatizo walikuwa wanaumilia mpaka kuna kucha, si ndio hivyo watakatifu? Si ndio hivyo watakatifu? Anawaambia huyu anayekuja hatakaa na nyie mchana, hatakaa na nyie hata usiku, katika jina la Bwana. Huyu ndiye afae. Hallelujah. That's why mimi acha niende, amina, ili niwaletee msaidizi mwingine. Huyo hatakaa na nyie kwa vipindi, atakaa na nyie milele katika jina la Bwana. Amina. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Ili kutatua changamoto kama ile ya Martha. Amen. Maana Martha anamwambia Yesu hivi, laiti ungalikuwepo nasi hapa, ndugu yetu asingefanyaje? Asingelikufa. Maanake alikuwepo msaidizi, lakini alikuwa na mipaka, na walikuwa wanajua anayo nini? Mipaka. Kwa sababu kuna wakati wanamtaka, wanaambiwa ameenda mtaa mwingine, Yairo amemwita mtoto wake, anafanyaje? Anaumwa, yuko huko, msubiri aje. Sasa anasema huyu anakaa na wewe milele katika jina la Yesu. Usiku yuko na wewe, asubuhi yuko na wewe, jioni yupo na wewe, unapokuwa mzima yupo na wewe, afya yako ni nzuri yupo na wewe, hata utakapokuwa mgonjwa yupo na wewe. Huyu ndio msaidizi ambaye Kristo amekuwa akimzungumzia. Sasa naomba nikimbie hapa. Tunaona kwa nini Yesu anatamka neno hili. Ukienda pale juu utaona palitokea kama sokomoko fulani. Wanafunzi walianza kudhoofika, wanafunzi walianza kujisikia vibaya kwamba mwalimu anasema anaondoka, mwalimu anasema anaondoka. Wakaanza kuwa duni. Tulipokuwa naye alitulisha, itakuwaje? Tulipokuwa naye alitulinda, itakuwaje? Sasa anaondoka, itakuwaje? Sasa anaondoa ile sokomoko kwa kuwaimbia, mimi naenda, lakini nimemuomba Baba atawaletea msaidizi. Na amani watu wa Rehoboth, mimi leo sina langu hapa, nimetumwa na Bwana kuwatangazia kwenye siku hizi 5 ya kwamba msaidizi amekuja katika jina la Yesu. Naomba fungua moyo wako, mpe nafasi akusaidie. Haleluya. Wangapi wanamtaka huyu katika jina la Yesu? Shauku yako inalipa. Sema amina kama unanipata katika jina la Bwana. Sema kama unanipata. Lakini zaidi anasema msaidizi huyu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mbadala wangu. Sema ni mbadala wangu. Sema ni mbadala wangu. Yaani ni mbadala wangu ulio bora. Haleluya. Haleluya. Sasa neno msaidizi au huyu msaidizi anayemtamka helper, kwa lugha aliyoiongea Yesu wakati ule sio hii. Haimaanishi msaidizi tunavyofikiria hapa.
Anaitwa Paraklator, ndio neno alilotumia Yesu. Sema Paraklator. Ni Paraklatos. Neno Paraklatos ambalo Yesu alilitumia pale kama msaidizi. Nisikilize, utampenda Roho Mtakatifu na utatoka kwenye ubatizo, utaondoka kwenye ya maji milele kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya msaidizi mnavyofikiria, unavyofikiria. Neno Paraklatos lina maana kadhaa. Naomba nikupe hizi chache kama zifuatazo. Ja kwanza, anaposema huyo naenda namuomba Baba awaletee Paraklatos, maana yake ni nini? Huyo ni msaidizi ambaye atasimama na wewe wakati wote katika jina la Bwana. Maana yake ni hii. Wakati akiwepo yeye, tulikuwa tukiwa wagonjwa tunamuita Yesu, Jesus come. Anasema mimi naondoka, ila nawaletea msaidizi ambaye yeye hutamtaka ashuke. Popote ulipo yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ukienda kuzimu yuko na wewe. Wakichukua jina lako wanakuroga, na yeye yumo nao katika jina la Yesu. Wakisema wanakutengenezea dawa, hiyo dawa mnatengenezewa na wewe katika jina la Yesu. Wakikupiga mnapigwa naye katika jina la Yesu. Wakikudhulumu unadhulumiwa naye. Anasimama na wewe wakati wote. Ndio aina ya msaidizi anayetaka aje kwako. Wangapi tunamtaka katika jina la Yesu? Hakuachi, haachani na wewe, yuko na wewe milele katika jina la Bwana. Hata ukiingia kaburini yupo na wewe katika jina la Yesu, na atafufuka na wewe katika jina la Bwana, na ataingia na wewe mbinguni kwa jina la Yesu, na atakuwa na wewe milele katika jina la Bwana. Huyu ndiye msaidizi anayemaanisha Yesu, nitawaletea msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana aliposhuka lazima ufahamu wako ufunguke katika jina la Yesu. Ndio maana akishuka lazima macho yako yafumbuke katika jina la Yesu. Ana yuko na wewe mara zote. Mwambie mwenzio, Paraklatos anasimama na wewe wakati wote katika jina la Yesu. Sio wakati fulani tu. Petro na Yohana wanaingia kwenye mlango mzuri. Wangapi wanakumbuka? Yule mtu akawa anawaomba. Sasa watakatifu. Sasa watakatifu. Wakamshika nini? Mkono. Wakasema hatuna pesa, hatuna dhahabu, bali kwa jina lake Yesu fanya nini? Inuka. Akainuka. Walipojua wakasema hivi, wakamwambia huyu Yesu, huyu nani? Wanaelezea jinsi yule wanamwambia yule mtu, huyu Yesu, huyu nani? Yesu. Maana yake wanamuongelea nani pale? Yesu alishakufa, alishafufuka na alishaenda wapi? Ona mitume wanapoongelea Yesu, huwa wanamuongelea kana kwamba yuko pale. Huyu Yesu maana yake huyu Yesu, yani Roho Mtakatifu, si amekuja kumfunua Kristo? Unasikia vizuri? Ndio maana wenyewe walikuwa waongei kama vile kama wewe unavyoongeaga. Yesu njoo. Utaona walikuwa wakiongea wanamuongelea kama vile wapo naye. Yani huyu Yesu ndiye amekufanyia hivi. Sio Yesu huyu Yesu ndio, yani kana kwamba usipokuwa makini unaweza kusema, hey, yuko wapi? Yani walikuwa kama wako naye na walikuwa wanajua tupo naye Bwana Yesu asifiwe. Tena ni zaidi ya vile alivyokuwa mwanzoni. Amen. Maana Paraklatos yupo nasi, anasimama nasi wakati wote. Naomba asimame na wewe sasa wakati wote katika jina la Yesu. Kama linakufaa lichukue, sema amina kubwa, sema amina. Lakini msaidizi huyu Paraklatos maana yake ni ambaye anasimama kama wakili, intercessor wa kwako wakati wote. Paraklatos, the one who intercedes for you always. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Yani hasimami akai na wewe kwenye mko naye kwenye kesi. Si kwamba mawakili wetu wa leo munaenda naye mahakamani, kesi inaenda, kesi inaenda, kesi inaenda, saa ya hukumu. Saa ya nini? Ya hukumu. Anafanyaje? Anafanya nini saa ya hukumu? Mawakili wetu anajitenga na nani? Unaenda jela peke yako, yeye anarudi mtaani. Huyu Roho Mtakatifu kama msaidizi ni intercessor, intercedes. Sawa sawa, yeah? Yani anasimama na wewe perpendicular katika jina la Yesu. Anasimama kukutetea, kukusemea, kukuwakilisha, iwe mvua iwe jua. Haleluya watakatifu. Kama ni kushindwa, anashindwa na wewe. Haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu, ni ishu ya ugonjwa, anasimama na wewe kama mponyaji. Sio pale tu unapomuita, hata ukinyamaza anasimama na wewe kama mponyaji. Ni swala la uelewa, fahamu hivyo katika jina la Bwana. Amina, amina jamani watakatifu, amina watu wa Mungu, mnaelewa ninachoongea? Hata ukiingia kwenye matatizo makubwa, kwenye kaburi, kwenye mauti, anasimama na wewe kukutetea, hakuachi katika jina la Yesu. Intercedes, msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Meshaki, Shadraki na Abednego, wakati wako nje amesimama nao. Unaniangalia vizuri? Unaniangalia vizuri? Jamaa anatoa hukumu atupo kwenye moto. Sikiliza, wakati wanafungwa, unadhani aliwaacha? Yuko pamoja nao. Amina watakatifu. Wanatupwa kwenye tanuru la moto, wenyewe wanaona tumewatupa watu watatu, kumbe hawajatupa watu watatu. Yesu ameingia pamoja nao katika jina la Yesu. Mfalme anasimama anasema tulitupa watu watatu, lakini mbona ninaona watu wangapi jamani? Watu wanne. Naomba nikwambie, huyu msaidizi haachi kukusemea popote ulipo katika jina la Yesu. Ukiwa kwenye matatizo yupo na wewe na hakuachi, hakusemei kwa pembeni, yeye anaingia kwenye matatizo pamoja na wewe. That's why mtu wa nne hakuwa nje, haonekani akiwa nje akiwatoa kwenye moto. Hapana, alionekana na yeye yuko ndani ya tanuru la moto. Naomba nimetumwa nikutangazie leo katika jina la Yesu, wewe unayepita kwenye uvuli wa mauti, hata kama daktari amekwambia una kansa, lakini chukua dawa hizi utapona. Yeye amebaki hospitali, wewe umekuja nyumbani. Msaidizi Roho Mtakatifu, yeye pamoja na hiyo kansa yuko pamoja na wewe. Ukifanya ai na yeye anafanya ai. Ni aina ya msaidizi ambaye hatengwi na wewe katika jina la Yesu. Yupo tayari kufa pamoja na nani? Na wewe. Wakikutupa kwenye moto, na yeye anaingia kwenye moto katika jina la Bwana. Wakikutupa kwenye maji, na yeye anatangulia kwenye maji katika jina la Yesu. Ukipita chini ya bonde la uvuli wa mauti, na yeye yuko na wewe katika jina la Bwana. That's why Yesu anasema acheni niondoke, mimi nakuwa na nyie kwa sehemu. Huyo atakuwa na nyie, atasimama na wewe kama wakili mwaminifu wakati wote. Taka ubatizo katika jina la Yesu. Nani ananielewa ninachokitamka hapa? Unaona tofauti sasa ya vitu viwili hivi, eh? Unaona tofauti ya Yesu aliyekuwepo ambaye unamfikiriaga wewe na huyu ambaye anakuja? Umeona vile ni vitu viwili. Naomba niwaambieni, ni yule yule by nature. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. By nature ni yule, ni Mungu mmoja, amina, lakini ni of another kind. Haleluya watakatifu. Parakletos ni msaidizi ambaye wakati wote, sema wakati wote, sema wakati wote, ananifariji. Sema ananifariji, ananitia nguvu, ananiimarisha zaidi wakati wote. Hakuna sana kuacha down. Sasa napoongea msaidizi, katika andiko tulilosoma amesema hivi, nitawaletea msaidizi. Neno linalofuata hapa linasemaje? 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 Nami nitamwomba Baba naye atafanyaje? Atawapa msaidizi ambaye nimekuambia anaitwa para nani? Parakletos, na mwenye sifa kuu ngapi? Nimekupa tatu. Wangapi wanazikumbuka? Nataka uzikumbuke ili tukianza operation ieleweke. Lakini anasema pale mbele, huyo msaidizi ana kielelezo kingine, anaitwa nani? Mwingine. Sema mwingine. Zingatia sana. Mwingine. Ukiishia msaidizi kuna kitu utapata. Kuna ufunuo utaujua. Ni mwingine. Yaani sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishakwambia pale mwanzo. Ni tofauti kabisa na yeye, ila ni yule yule. Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza, Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Naomba asante, ubarikiwe sana. Twende moja mbili, twende. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msifanyaje? Msifanyaje? Na kama mtu akitenda nini? Dhambi. Ili msitende dhambi. Na kama mtu ametenda dhambi, tunaye nani? Muombezi kwa nani?
Kwa Baba ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo mwenye haki. Tunaye mwombezi Yesu Kristo ambaye ndiye nani? Kafara ya upatanisho. Nataka pale neno tunaye mwombezi ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia pale mwanzo, ili kuzielewa kazi za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kwa lugha nyepesi, zielewe kazi zote za Yesu. Amen. Elewa yale yote aliyoyafanya Yesu. Amen. Elewa maneno yote ya Yesu. Elewa chochote kuhusu Yesu. Hicho hicho, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo hizo ndio kazi ambazo Roho Mtakatifu anafanya, hana jingine. Amina watakatifu, ila anazifanya kwa namna nyingine. Si tunaelewana vizuri hapo? Si tunaelewana jamani? Tunaelewana kwa lugha nyepesi? Akiwa yeye walikuwa wanamuita aje afanye kitu, si ndio? Si ndio? Lakini huyu haitwi, yuko nawe muda wote. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Alikuwa akiwa Galilaya, huku Yerusalemu hayupo, si ndio hivyo? Ila Roho Mtakatifu, Yesu kama Roho Mtakatifu yuko Galilaya wakati huo huo na yuko Yerusalemu wakati huo huo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa fungua kile kitabu kizuri cha Luka 22 31 na kuendelea. Katika Luka 22 31 na kuendelea, tunaona Bwana Yesu asifiwe sana, namna anaoperate kwenye maisha yetu. Na nakufundisha ili usiwe confused, ukakubali adui akuvuruge akutoe kwenye mwelekeo, kumbe umeshapatia njia. Nisaidie Roho Mtakatifu kupata mafunuo ya kutosha katika eneo hili ninapoenda kumaliza. Luka 22:31 na kuendelea, anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Luka 22:31. Akasema, Simon, pazeni sauti moja mbili, tusome wote sasa, tusome wote. Simon, Simon, tazama, shetani amewataka ninyi apate kufanyaje? Kuwapepeta kama vile ngano. Twende, twende. Lakini mimi nimefanya nini? Nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka au utakapoimarika waimarishe ndugu zako. Sasa hii andiko niwekee kwa Kiingereza chap chap pale. Nisikilize nikwambie kitu kuhusu utendaji sasa wa huyu Roho Mtakatifu. Katika andiko hili kuna onyesha mambo fulani mawili nataka uyajue ya utendaji wa Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kwenye maisha yako, ili tuweze kwenda mimi na wewe vizuri hata tufike. Zile siku za Agano la Kale, nisikilize, kulingana na ufunuo wa Kristo, alikuwa anatutendea sawa sawa jamani, eh? Kwa mfano unaumwa, anakuja anafanyaje? Anakuponya. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Au anasimama na wewe kama tulivyosoma kule mwanzo. Nimekwambia tofauti ya Roho Mtakatifu na tunapoongelea Yesu kama kabla ya hapo. Sasa hapa Yesu anakupa ufunuo huu wakati wote kwenye haya maisha. Nisikilize vizuri, hichi kitu kitakusaidia. Tunapoongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya sasa hivi, elewa kitu hichi. Yesu anamuona, anamtazama Petro. Sio somo nitafundisha siku zingine kwamba kuna watu kwenye kila jamii wanakuwa ni shabaha ya adui. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Hata kwenye familia kuna mtu anakuwa shabaha ya nani? Ya adui. Sawa sawa. Ningekuwa na mimi ni wale wajanja wa kisasa ningesema mwenye nyota. Tumeelewana? Ambaye adui anajua nikimpata huyu nimemaliza familia yote. Tunaelewana? Kwa mfano kwenye kanisa, shabaha namba moja ya shetani nani? Ni mchungaji. Yesu anamwambia hivi sasa, wewe Petro ndiye uliyelengwa, si ndio hivyo jamani? Na shetani atawapepeta sana, na tunapepetwa mchana na usiku. Kweli sio kweli jamani? Lakini ona jinsi utendaji wa Roho Mtakatifu na Kristo unavyokuwa. Anamjibu hivi, lakini nimekuombea. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Ukiimarika utarudi tena katika jina la Yesu. Nisikilize nakwambia kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Na Kristo na Roho Mtakatifu, the way Yesu alikuwa ana operate na ya Roho Mtakatifu ni tofauti kabisa. Hii ndio namna Yesu alikuwa ana operate. Amen. Amen. Au elewa hili kwa jina la Yesu. Unapoingia kwenye mapito au majaribu, nisikilizeni. Kama pako hapo mahali mje mnifundishe. Roho Mtakatifu hakutoi. Ati pap, niko huku, nilikuwa jana napitia, le, haiko hivyo. Mchakato uko hivi. Anasimama na nani? Na wewe katika jina la Yesu. Nimekuombea. Haleluya. Nitakuombea, utaimarika, na ukiimarika uwasaidie wengine. Hivyo niongee na mtu hapa, sijui kwa nini kimekuja. Uwe usilie sana, usipige kelele eti napitia hili, eti napitia hili, eti na mwiba huu. Hapana, hauko peke yako. Naomba nikwambie habari ya Parakletos, Roho Mtakatifu kama msaidizi. Hata kwenye hilo unaona kama hajajibu, sio kwamba hajajibu. Naomba nikwambie, wakati Yesu anamwambia Petro ninakuombea, naomba Petro alikuwa anacheka? Petro alikuwa amecheka? Petro alikuwa ana nafasi? Naomba nikwambie, pamoja na kuombewa bado aliishia kuja kumsikana mara ngapi? Mara ngapi jamani? Mara ngapi? Anamwambia nimekuombea na utaimarika. Mambo yakuwa mazuri kwa Petro, bado yalionekana yanakuwa mabaya zaidi. Baada ya pale ndo alienda kumwambia kabisa, sikujui mara ya kwanza, sikujui mara ya pili, sikujui mara ya tatu. Lakini let me tell you, Parakletos hata pamoja na hayo, anasimama na wewe katika jina la Yesu. Anajua wewe ni mwanadamu, anajua vipindi unavyopita, anajua majaribu unayopitia, anajua vile umelemewa, vile umechoka, na kamwe hatokuacha katika jina la Yesu. Atahakikisha anaingia na wewe kwenye tanuri na anatoka na wewe kwenye hilo tanuri ukiwa bora zaidi katika jina la Yesu. Waliofunga kamba wamewaimanisha, wanawaingiza kwenye tanuri, kumbe Parakletos anaingia nao. Sikiliza, kwenye tanuri waliloingia wamefungwa, alitoka nao wamesimama, wanatembea, na yule aliyewafunga yeye ndio aliinama katika jina la Yesu. Nikutangazie leo, songa mbele, Roho yuko nawe, hatokuacha, hatokuacha. Acha wacheke, acha waseme wamemaliza, acha hiyo kansa icheke, acha iseme imekumaliza, acha igeuze structure, acha igeuze maumbile. Leo ilikamata hapa, kesho waseme imehamia kwenye moyo, kesho kutwa waseme imemaliza na ini. Hizo ni mbwembwe tu. Huko ndio kwenye kusaliti mara ya kwanza, kusaliti na bado mara ya pili, kusaliti na bado mara ya tatu. Parakletos anasimama na wewe katika jina la Yesu. Endelea, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, utatoka ukiwa bora, ukiwa imara zaidi katika jina la Yesu. Katika hii pointi nikupe mambo sita. Jambo la kwanza, yeye anasimama na wewe katika vipindi vigumu, hatakuacha. Roho Mtakatifu kama msaidizi hawezi kukuacha na hajawahi kutuacha na hatotuacha hata tunapopita kwenye magumu. Ndio maana akaitwa msaidizi, hajaitwa mmaliza matatizo. Anaitwa nani? Msaidizi. Maana yake Mungu anakuhitaji na wewe, anahitaji ufanye kitu. Una sehemu yako kwenye vita hii ya kiroho, una sehemu yako kwenye mapambano haya ya kiroho, una sehemu yako kwenye movement hii, una sehemu yako kwenye mapinduzi haya, ili ile siku ya mwisho tutakapopata ushindi wote tuwe na sababu ya kupiga kelele na kusema Bwana amefanya, tukikumbuka yale tuliyopitia, tukikumbuka machozi yaliyotutoka, tukikumbuka mishale tuliyolengwa, na leo tumetoka tukiwa washindi. Yeye anasimama na wewe wakati wote, wakati wote, wakati wote anasimama na sisi. Luka 22:31, 34, hiyo tumeisoma tayari. Anamwambia, najua shetani anapepeta familia yako, najua shetani anapepeta Biashara yako, lakini ni kushinda neno moja, Roho Mtakatifu yupo, usife moyo, utaimarika katika jina la Yesu. Usipozimia moyo, najua shetani anapepeta afya yako, nikwambie usiweke silaha yako ya maombi chini ukanyamaza kimya. Naomba Paraklatos anasimama na wewe, iko siku utaimarika, na ukiimarika watu nyumbani kwako patageuka kuwa hospitali. Bwana atakutumia kuwainua maelfu walio nyuma yako wanaopitia tatizo kama hilo. Sema Paraklatos ni msaada wa karibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama umenielewa. Atasimama na wewe. Anamwambia najua unapita na bado utapita, lakini zingatia neno moja, ninakuombea. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kugeuka? Ulianza kukata tamaa, Mungu umeniacha. No, haiendi hivyo, haiendi hivyo. Waganga wa kienyeji ndio wanaoperate namna hiyo, kwamba kanywa hii na hii na hii, kesho utakuwa salama. Haiko hivyo. You know why anafanya hivyo? Huwa anakaa na wewe, anaingia na wewe kwenye lile shimo. Umesikia? Umesikia? Anaenda nawe mpaka kwa yule mganga. Unasikia vizuri? Anataka akang'oe mpaka ule mti ambapo mpaka ule mzizi wa ule mti waliotengenezea dawa ya kukuroga. Sio mpaka ule mti anataka akang'oe ile mizizi yake. Sema amina kama unanipata katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu akufunike na asimame na wewe. Naona hii nakwambie haitokani na juhudi au maombezi ya kubena. Hili ni zao la kubatizwa au la ubatizo wa Roho Mtakatifu, na anapokubali ubatizo, kitu cha kwanza anasimama na wewe kama msaidizi, kama msaidizi. Lakini namba 2, Isaya 54:17 na Isaya 43:12. Namba 2, Isaya 54:17 na 43:12. Namba 2, yeye Roho Mtakatifu anasimama na sisi, anasimama na wewe wakati wote. Sema wakati wote. Anasimama na wewe wakati wote kuhakikisha agenda zote za siri za shetani juu ya maisha yako anazipangarua kabla hata hujazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje pale? Kila silaha ifanyaje? Zingatia hilo neno, ifanyaje? Sio iliyotengenezwa, itengenezwayo. Yaani kuna watu wamekaa kikao, wamekuchora, wamekujadili. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba huyu tunamalizia wapi? Wanatengeneza mtego wa kishirikina. Yaani wanasema hapa atoki, achana na hizi. Unalizwa na hizi unazoziona, wewe hujielewi. Ziko zinazotengenezwa. Hizo hizo uzijui na hakuna anayezijua. Hata anayetengeneza hajui itakuwaje, lakini wana hakika itakumaliza. Jamani, nani anajisikia raha kuwa na msaidizi wa ajabu namna hii? Anakwambia, nimekwambia namba 2, si kwamba tu, hebu njoo basi na wewe rafiki yangu, si kwamba, si kwa habari ya kusimama na wewe tu. No. Anakaa na wewe akujue ndani yangu, ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ni Mungu. Amen. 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 Ana deal na agenda za kuzimu juu ya maisha yako. Hii hakuna anayeweza kufanya. Amina watakatifu. Yesu alipokuwepo alikuwa na deal na matatizo yanayoonekana. Yesu kama Yesu. Sasa anawaambia zama hizi sitaki kudili na nyie na matatizo yanayoonekana tu. Nataka ni dili mpaka na yale yanayotengenezwa. Nataka ni dili mpaka na agenda ambazo hazipo. Bwana asifiwe sana. Anasema ndio maana nawaletea msaidizi. Moja ya sifa ya msaidizi anasema yeye anajua neno yote ni eternity, sio yote kwa maana unaofikiria, ni yote ya sasa na yote yanayofanyaje, yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila silaha itengenezwayo juu yako haitofanikiwa. Amina takatifu, haitafanikiwa. Haleluya. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako nitauhesabu kuwa nini? Mkosa. Roho kama anasimama pamoja na wewe kufyatua agenda za kishetani, vifo vya kabla ya wakati ulivyopangiwa. Hata fika miaka hii nakwambia vimetanguliwa katika jina la Yesu.
Ndio maana Daudi akilielewa anasema sintakufa akiwa amejaa roho, bali nitafanya nini? Nitaishi. Nifanye nini? Niyasimulie matendo ya Bwana. Yapi? Kwamba jamani, mimi nilikuwa nimekwisha kufa, na mpango ulikuwa hivi, na mpango ulipangwa hivi, na hii ilikuwa hivi, na hii ilikuwa hivi, lakini Bwana aliingilia kati, alipindua meza zao. Leo ninaishi katika jina la Yesu. Hii mwanzo ilikuwa haiwezekani. Ndio maana walimwambia ungelikuwepo ndugu yetu asingefanyaje? Asingekufa. Anasema sasa ninaondoka, namleta, najirudisha kwa njia nyingine, namleta msaidizi Paraklatos. Huyo atasimama pamoja na nyie wakati wote. Huyo atazifyatua na kuziharibu agenda zote za kishetani juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya watu wako, juu ya msingi. Hauhitaji chochote, unahitaji kupokea zawadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Daniel anasema uishi milele. Bwana wangu aliona sina hatia, nami uliponitupa kwenye shimo hili, aliyatuma malaika zake, nao walikamata midomo ya simba, hivyo hakuna aliyenidhuru hata huyu mmoja, na sina dhara lolote. Mfalme anasema fungua kaburi, hakuna aliyeamini. Wale wale waliotengeneza sheria wakamfukia mle, wakaitwa fungua hapo. Wanafungua lile shimo kama mashimo ya choo. Danieli anatolewa mle, anang'aa. Anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa nini watakatifu wa mauti, sinta oh! Sio kwamba sinta hayatanipata. No, huko kusema hayatanipata ni kwa watu wa mwilini. Watu wa rohoni hatufikirie hiyo habari ya kupatwa wala haipo. Yani sio kwamba yani hiyo haipo. Umesikia rafiki yangu? Ni yani hata hofu haitanipata. Yani mimi nakuthibitishia katika jina la Yesu, kama kuna agenda yoyote ya kishetani imetengenezwa juu ya maisha yako, usione kama kituko. Wewe jaro katika jina la Yesu. Hiyo agenda ndiyo Mungu anaenda kuitumia kukufikisha kwa haraka kule wanakotaka usifike katika jina la Bwana. I'm telling you, lile kaburi waliloweka Danieli ndo lilitumika kumuinua Danieli juu. Kweli sio kweli jamani? Kweli sio kweli? Ile tanuru walioweka tengeneza kummalizia ndio Mungu aliitumia Danieli kuinuliwa. Kweli sio kweli? Lipokee likusaidie katika jina la Yesu. Sema amina. Danieli 3 sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 30. Ana Roho Mtakatifu anasimama na sisi kama msaidizi kwenda kubadilisha, kwenda kugeuza. Simama juu haraka. Kugeuza udhaifu wetu kuwa nguvu yetu, kugeuza magonjwa yetu, kugeuza mwili uliodhoofika, mwili uliokwisha takataka, tiki tiki. Anasimama na sisi kwenda kugeuza huo mwili ulio dhaifu, chekecheke, umechekechwa na magonjwa, umechekechwa na mapepo, umechekechwa na ushirikina, umechekechwa na madawa, umechekechwa na mitakataka ya adui. Anakwambia, anasimama na sisi kwenda kugeuza madhaifu yetu kuwa nguvu zetu katika jina la Yesu. Alafu anakwambia kuanzia leo geuza wimbo wako. Aliye dhaifu aseme ninazo nini? Nguvu. Aliye maskini aseme mimi ni nani? Tajiri. Asiye na uwezo aseme mimi ninao nini? Uwezo. Aliye mjinga kichwani hamna kitu asemeje? Ninazo akili kuliko walimu wangu wote. Aliye chini aseme, aliye mkia aseme mimi ni nani? Mimi ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko pamoja na wewe kwa agenda hiyo. Taweka mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, mfunue Kristo ndani yangu. Mfunue Kristo ndani yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu. Ninakutamani sasa, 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 katika majira haya, katika vipindi hivi, katika hali hii, katika mazingira haya, katika magonjwa haya, katika kidonda hiki, katika msiba huu, simama na mimi. Roho Mtakatifu, fungua macho yangu, fungua masikio yangu, nione Waliosimama nami, waliosimama upande wangu, ya kuwa ni wengi kuliko upande wao, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja tunaingia sasa patakatifu petu kwa jina la Yesu, na hoja zangu na hoja zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zozote, iwe ni uchawi, iwe ni uganga uliokusudia kuniangusha, unaanguka wenyewe, unaanguka wenyewe. Hayo makaburi walioyachimba wanitupie, wanatangulia wao, wanatangulia wao. Iwe ni kaburi la magonjwa, wanatangulia wao. Kaburi la kufilisika, wanatangulia wao. Kaburi la aibu, wanatangulia wao. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, bali kwa Roho, bali kwa Roho Takatifu, Takatifu, Takatifu. Nifanye kuwa shahidi, nifanye kuwa shahidi wa anguko la kuzimu, wa anguko la maumivu, wa anguko la magonjwa, wa anguko la misiba, kwa jina la Yesu. Anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri maanguko ya wote waliotegemea uanguke. Anza kutabiri, anza kushuhudia kushindwa kwa wote waliotaka kukuangusha ili wao waendelee mbele. Anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri kuteketea kwa wote ambao wameandika siku ya kufa kwako, kuteketea kwa wote ambao wametengeneza agenda za magonjwa kwenye maisha yako. Oh, rakaseketaraba jaro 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 jaro. Roho Mtakatifu akasema hayo yote ni minor issue. Nachojua ni neno moja. Yesu anasema najua neno moja, hayo yote majibu yake, wewe jaro, wewe pokea nguvu, wewe pokea nguvu, wewe pokea nguvu. Nasema pokea nguvu, nasema pokea nguvu, nasema pokea nguvu, nasema pokea nguvu, nasema pokea nguvu. Jiachie, jiachie, jiachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukamshika jirani yako mkono katika jina la Yesu. Shika jirani yako moja mkono, au wawili, au wawili, kaa katikati yao, anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutambua nafasi ya msaidizi uliye naye Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hicho kiti, ondoka hapo haraka sana, ondoka, ondoka hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walioitwa wabaki mahali pamoja, waliokombolewa wabaki mahali pamoja. Naomba movement ya kimapinduzi dhidi ya kila aina ya hila, dhidi ya kila aina ya hila, dhidi ya kila aina ya agenda, agenda za kishirikina, agenda za mauti, agenda za magonjwa, agenda, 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 agenda zinaharibika, zinaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayashuhudia maanguko makubwa, maanguko makubwa, maanguko makubwa, maanguko makubwa, maanguko makubwa, maanguko makubwa kwa jina la Yesu. Weka mkono juu, mwachie huyo uliyemshika, usimwache. Simama hapo hapo ulipo, inua mikono juu, na kama mnaweza kuinua na inua neno mikono juu, alafu tamkeni maneno haya, sema kwa jina la Yesu. Tunaenda kuharibu kina, tunaenda kumwambia Roho Mtakatifu, naomba tuingie kwenye batani hii, tunaingia kwenye rimu hii, katika ulimwengu mbingu nyingine hii, tunaenda kwenye mbingu ambazo tunaenda kuyakanyaga, tunaenda kuharibu kila aina ya agenda, kila aina ya agenda, kila aina ya silaha, Kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, kila aina ya umizimu, alo nielewe, inayotengenezwa bila wewe kujua. Mingine imeshapelekwa nyumbani kwako, mingine imeshawekwa kwenye chakula chako, mingine imeshawekwa kwa ofisini kwako, mingine inakusubiri tu uingie kwenye ule mlango. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu akiyajuayo anasema yeye yuko pamoja na sisi. Kwanza amekuombea uimarike, lakini sio kukuombea, anasema hizo silaha zinazotengenezwa, hivyo vikao vinavyotengeneza mambo mabaya juu yako, anayehesabu kuwa ni makosa, na hukumu inaenda kuwa juu yao, hukumu inaenda kuwa juu yao, hukumu inaenda kuwa juu yao. Nataka tutangaze hukumu tukiwa tumejaa Roho, tukiwa tumejaa Roho, tunatangaza hukumu kwa kila baraza, kwa kila mwanamke, kwa kila mwanaume, popote alipo, haijalishi ni nani anayeshiriki kutengeneza mipango ya mauti, mipango ya kifo, mipango ya kufilisika, mipango ya kuharibikiwa. Sema kwa jina la Yesu. Oh, paza sauti ya Kipentekoste, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ule moto, ule moto, natangaza hukumu, natangaza hukumu, natangaza hukumu, natangaza hukumu, natangaza hukumu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hukumu, hukumu, hukumu ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uganga, ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu dhidi ya kila agenda. Usione huruma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo kifafa, ewe pepo roho chafu, ewe roho chafu, ewe roho chafu, ewe roho chafu, ewe kafara, ewe kafara, ewe kafara, roho ya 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 kafara iliyo juu ya binti huyu, kwa jina la Yesu ninakuondoa kwenye hicho chumba wamekuweka, ninakuondoa kwenye hiyo chumba umewekwa, ninakuondoa kwenye huo malango wamefunga, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka mwenyewe, toka kama ulivyokuweka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana yu juu yangu, Roho ya Bwana yu juu yangu kutangaza maximum deliverance, maximum deliverance. Kamata haraka mkono mwenzio, kamata, kamata, usiwe peke yako, kamata watu wawili, kamata watu wawili, maximum deliverance. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Naita tena, jaro, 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 jaro. Petro akajaa Roho, yo Paulo akajaa Roho, Paulo akajaa Roho, Paulo akajaa Roho, akamwona mchawi, akauona uchawi, akamwona Elima, akamwona Elima. Kwa jina la Yesu, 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 pokea nguvu, na hiyo nguvu ikalete majibu ya kila swali, ya kila ulizo, ya kila swala, ya kila ulizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akuguse, Bwana akuguse. Kisasi cha Bwana kiwe juu ya kila agenda, kiwe juu ya kila mpango, kiwe juu ya kila kusudio. Jaro, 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 umeshika mwenzio, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Twende mbingu ya pili, twende mbingu ya tatu, twende mbingu ya tatu. Nione watu wanajaa, nione watu wanajaa. Acha huo ukame, acha huo ukavu, ruhusu Roho Mtakatifu amwagilie hilo shamba, amwagilie maji, amwagilie maji, amwagilie maji. Mwache Roho Mtakatifu amwage, aziachie mvua na ziamuru mvua sasa, mvua za masika, mvua za masika zinazokomba kila kitu, zinazobeba magari. Naamuru ubatizo mpya, Naamuru ubatizo mpya, ubatizo wa msaada, ubatizo wa msaada, ubatizo wa msaada, ubatizo wa msaada, ubatizo wa msaada. Wale waliopepetwa kwa muda mrefu, ruko Roho Mtakatifu kama msaada. Jaro, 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 msaada wako uko hapo ulipo katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Sante Roho Mtakatifu. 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 Sante Roho Mtakatifu kwa kufungua, kwa kufungua, kwa kufungua, kwa kufungua macho, kwa kufungua masikio. Asante Roho Mtakatifu kwa kusimama na mimi, kwa kusimama na sisi, kwa kusimama na huyu mama, kwa kusimama na huyu baba katika jina la Yesu. Naomba neema. Haleluya. Ukiwa umesimama hivyo, naomba neema ya Bwana iwe juu yako. Yeyote aliyeko mahali hapa ambaye anakiri kabisa kidole cha Bwana kimemwelekea kwamba anapita kwenye pito, unapepetwa mchana na usiku, adui anapepeta familia, adui anapepeta kizazi. Naomba nikutangazie hili tangazo sio langu, ni la Bwana. Roho Mtakatifu kama msaada yuko hapo ulipo kukusaidia, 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 kukusaidia. Wote wameona umeinama, wote tumeshuhudia umeinama, lakini kutangazie, utatoka umesimama, utatoka umesimama, unatoka umesimama, unatoka umesimama, unatoka umesimama. Walimfunga wale jamaa Meshaki, Shadraka na Abednego, wakawainamisha kama mafurushi ya mizigo, wakawatupa kwenye ile godoro, wakasahau Roho wa Bwana yuko juu yao. Atakuwa na wewe, hauhitaji kumuita, hauhitaji kumuita, hauhitaji kumuita. Yeye amekufunika, yeye amekufunika. Usalama wako ni yeye, huna lako, anakupeleka anakotaka, na hajakufunika peke yako. Shetani analifafanua hili vizuri sana. Shetani anafafanua, sio Yesu. Shetani anamwambia Mungu, huyo Ayubu ukumfunika hovering, hukumfunika na wigo wako pande zote, hata kila tunalotaka kufanya linashindikana. Ondoa uwepo wako juu yake, uone kama atasalimika, katika jina la Yesu. Nakwambia hilo ni haki yako kwa jina la Yesu. Ninataka ujue hilo leo kwa jina la Yesu, na utembee naye hivyo kwa jina la Yesu. Utembee naye hivyo kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya Marekani kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya Denmark kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya Uingereza kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya msaada wote kwa jina la Yesu. Ni zaidi ya mume, ni zaidi ya mke kwa jina la Yesu. Ni zaidi. Jamani, sitaki chochote, nataka roho kwa jina la Yesu. Ndio yule Daudi anasema, nikienda huko juu uko na mimi, nikienda mpaka kuzimu uko na mimi. Daudi anasema mpaka kaburini, mpaka wapi jamani? Uko na mimi. Hivi Mungu atupe nini? Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Tumemwomba na yuko na yuko na wewe, naomba akusaidie sasa. Mwambie Bwana nasema asante, na mimi natamka baraka juu yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki tena na tena. Bwana akubariki, Roho akubariki, Roho awe msaada. Paraklato akubariki, Paraklato akubariki. Bwana akubariki, Roho Bwana akubariki, Roho Bwana akubariki. Roho Bwana yafunike maisha yako, Roho Bwana afunike nyumba yako, Roho Bwana afunike njia zako, Roho Bwana afunike ofisi yako, Roho Bwana yafunike maisha yako, Roho Bwana afunike njia zako, yafunike maisha yako, akufunike, akubariki. Roho Bwana awe nawe, Roho Bwana akuzingire, Roho Bwana akuthibitishe, Roho Bwana akuinue, Roho Bwana akulinde, Roho Bwana akutunze na kukupigania, Roho Bwana akufunike, Roho Bwana yafanikishe maisha yako, Roho Bwana alete msaada wa haraka. Bwana akusaidie tena tena, Bwana akusaidie maradufu, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kwa kukuinua, Bwana akusaidie na kukulinda, Bwana akusaidie na kukufunika, Bwana akusaidie na kuiongoza njia yako, Bwana akusaidie kipekee, Bwana akupiganie leo. Roho wa Bwana asimame na wewe, Roho wa Bwana akufunike, Roho wa Bwana akuuishe, Roho wa Bwana akutunze, Roho wa Bwana akuhifadhi, Roho wa Bwana akufadhili, Roho wa Bwana awe pamoja na wewe, Roho wa Bwana akuthibitishe katika jina la Yesu. Amen.
Na kuomba kesho, kama leo ulikula, kesho funga, kesho funga. Kesho tunaingia kwenye eneo gumu zaidi la kutembea na nguvu, Roho wa Bwana kama msaada na nguvu yetu. Kesho tunaingia kwenye kurasa mpya. Bwana akupiganie, Bwana akulinde, Bwana akutunze katika jina la Yesu, amen.